Kuna walimu wakuu ambao wanadaiwa kuuza masks kwa wazazi, mask moja shilingi mia mbili.
Shilingi 200 wanatuambia.
Mfano mzuri tulipewa kutoka Tana Delta. Mmepokea changamoto kama hizo na mmezishughulikiaje?
Nyinyi mnatusaidia sana kama serikali tukiongoza elimu, kwa sababu mambo mengine kama haya, sisi pahali tumeketi tumeshika kiboko, na hicho kiboko tumeshika ni kiboko cha sababu mbili. Sababu la kwanza ni kulinda washikadau wa elimu kutokana na vitendo vya wakora. Cha pili ni kupiga msasa wakosaji katika ndani ya elimu, wizara ya elimu. Walimu wengi sana waliozidi 300,000. 300,000 ni 300,000.
Yes.
300,000 Kenya mzima. Ni walimu wetu ambao wao ndio tumetuma wasimamie watoto wetu Kenya mzima. Katika wale walimu kuna wazuri sana. Kuna wenye tukisema fanyeni hivi wanafanya hata kupindukia. Kuna wale tukisema msifanye hivi wanatii. Lakini kuna wengine ambao kazi mingi mawazo yao ni kutafuta pesa. Wale kama hakuna mask za kuuza watauza mambo ya wataitisha pesa ya kununua gari. Kama gari ziko wataitisha pesa ya kununua vifaa vya kulima. Kama kilimo kiko na kuna chakula na kila kitu, wataitisha pesa ya walimu wanaofanya vyema. Kuna sababu zote dunia mzima ambazo walimu wengine, na nitawaita rogue teachers, niwaite hivyo, na ni wadogo sana katika ile namba, ni they're very few. Hata hatuwahi kuwa tunaongea hivyo kwa sababu walimu wengi over 99% ni walimu watiifu, walimu wanaopenda kazi zao, na ni walimu walio na discipline ya hali ya juu, kwa sababu kazi ile wanayofanya ni kazi nzuri. Wale ambao wanauza mask, nitawaambia hivi kupitia Radio Taifa. Hakuna pahali katika mijadala na mikakati ya wizara ambapo tunaitikia na tumepea ruhusa ama tutakapoitikia mask, barakoa ziuzwe. Maanake tulisema serikali ndio ilifaa kununua barakoa, lakini kwa sababu ya udhaifu wa uchumi na vile ugonjwa wa corona uliwacha sisi, tulisema haitawezekana kutafuta bilioni 2.9 kununua mask kwa kila mtoto, kwa sababu itakuwa ni burden kubwa tena kwa mlipaji wa kodi. Tukasema wazazi watajipanga vile watoto wao watapata mask. Na wale ambao wana udhaifu mkuu kama wale waliotoka vitongoji duni, sisi tuko na mipango ya kupeana mask pale, na tumekuwa tukipeana kwa sababu tuna marafiki wengi ambao walituletea mask. Kama UNESCO walitupea 700,000 mask. Tukapewa na KCB 1 million mask. Tukapewa na marafiki wengi. Hizi ndizo zile mask tunapea wale watoto na familia ambazo hazijiwezi. Mimi nataka niombe na niambie wakuu wa elimu na niseme hivi sasa, ikiwa official statement through Radio Taifa. Wewe kama wasikiza kipindi hichi na wewe ni regional director wa elimu Kenya, wewe ni msimamizi wa county, county director of education Kenya, wewe ni sub county director of education Kenya, mimi natoa ilani kwa walimu wanaonyanyasa wazazi kupitia ofisi yako. Niseme hivi, kama mwalimu yule yupo na ni kweli anayatenda haya kama vile tuliona Tana Delta, tuandikie barua haraka iwezekanavyo ifike Jogoo House. Mwalimu Zack Kinuthia anafanya biashara ya kuitisha wazazi pesa za barakoa, anafanya biashara ya kuitisha wazazi pesa ya sanitizer, na sisi tumejaribu kumuonya hasikii. Tuwaomba usaidizi wenu, mchukue hatua maarufu. Mimi nataka nikwambie tutachukua hatua mara moja, na sisi tutarudisha hizo pesa mwalimu amechukua kwa wazazi, na tutachukua hatua kali kwa huyu mwalimu, kwa sababu walimu wanajua wazazi hawana pesa. Wanajua tumetoka katika pahali ambapo tumeharibiwa uchumi. Pesa, watu wamefutwa kazi, kazi zimekwisha, biashara zimeharibika. Wewe ni nani uanze kuitisha pesa kwa wazazi?
School fees. Serikali ilisema mtoto yeyote asifurushwe shule kwa sababu ya school fees. Basi masomo yataendeleaje?
Serikali imeachilia bilioni 14.26. Boni, umesikia nimenyamaza kwa nini? Kwa sababu bilioni 14 sio pesa kidogo. Actually, ukiangalia katika wizara mingi hata hazina budget kama hiyo. Lakini sisi kuachilia hii pesa, tumeachilia hii pesa ndio iwasaidie walimu wakuu kuhakikisha mipango ya ufunguzi wa mashule yanatendeka bila hitilafu.
So it's more than usual.
Hiyo pesa ni mingi sana na tumeituma na haina kazi mingi, manake tumekaa miezi 6. Hii ni pesa mingi ambayo tumerudisha nyuma tukawapatia wafungue mashule.
Yes.
Tukasema hivi, rais mstaafu ambaye unajua sisi tulikuwa tukisikia rais mstaafu alikuwa Daniel Moi. Kwa vile alikaa miaka mingi kila mtu akazoea, lakini mimi nasema rais mstaafu Mwai Kibaki alitupatia elimu ya bure ya shule za msingi.
Mwai Kibaki.
Rais Kenyatta alipoanza muhula wake wa pili alitupa free day secondary education. Hivyo ni kusema hivi, mtoto yeyote anayemaliza darasa la 8 hana sababu ya kutoendelea, kwa sababu shule za kila siku, na sijui vile zinaitwa kwa Kiswahili kizuri, day school, ziko ya shule za kutwa.
Shule za kutwa.
Unaona sasa Swahili nyinyi mmebarikiwa vizuri. Shule za kutwa ni bure, hakuna kulipa hata peni. Na ninasema hapa ndio mtu aniseme sisi huwa tunalipa hii na hii. Kama kuna mpango wa kulipa shule za kutwa, ni ule mpango wa kusema mko na lunch. Kwa hivyo semester mnalipa 1000 ama mnalipa 500, na ile ni lunch kwa sababu hamwendi nyumbani.
Ya lunch.
So mimi niseme hivi, hakuna vile unaweza kufukuza mwanafunzi kama njia yako ya kwanza ya kudili na yeye, kwa sababu pesa ziko za kukusaidia. Sisi tulisema hivi kama wizara, tunaomba wanafunzi na tunaomba walimu wakuu na wazazi ambao ni shule za boarding school ndizo zinalipwa. Badala ya kufukuza haraka mtoto, ongeeni na wazazi, msikizane wakati utakaopatikana wa kulipa hizi pesa. Meanwhile, mtumie kidogo zile tumetuma. Na nikanisema hivi Boni, nikimaliza hilo swala, kwa sababu si hata walimu ni wazazi.
Yes.
Hata wao wanajua vile mambo yameharibika.
Na hapo ningependa kujua in case mtoto akifukuzwa shule kwa sababu ya school fees, mzazi achukue hatua gani?
Sasa hili tulisema ni ngumu sana kusema hatua itakayochukuliwa, kwa sababu huyu mwalimu hawezi ukamchukulia hatua. Na mzazi hana njia ya kupotea kwa sababu hana pesa, na hawezi sema mtoto wangu atakaa cha nguvu.
Yes.
Ndio tulisema sisi ndio waajiri wa walimu, sisi ndio wasimamizi wa mashule, sisi ndio wenye watoto. Tunaomba msikizane. Mwalimu usikimbie bodi zenu za uongozi, msikimbie kukimbia kufukuza as a first option. Kufukuza itakuwa option, lakini si ya kwanza na si ya pili na si ya tatu. Tunajaribu kurejelea katika hali ilivyokuwa mwaka uliopita, lakini kwa sababu ya ugumu wa uchumi wetu tunaomba, tumetuma kitu kidogo. Tumia kitu kidogo kilicho, hata kama ni chakula, ununue tu chakula uwaweke, haya mengine yatajileta. Kama bili za stima, kama bili za maji, kama mambo ya tafadhali tumia pesa kidogo tuliyokupa uwatafutie chakula mkae hadi mshikamano utakaokuja wenu na wazazi kupata pesa.
Kunatangazwa hivi na Magoha, kunaenda vingine mpaka watu wakasema kwani nini Magoha anatu confuse ovyo ovyo. Sasa zungumzia swala la wanafunzi wale wengine wote kurejea shuleni. Nazungumzia kutoka grade 2 kupanda, kwa sababu sasa ni grade 4 na standard 8 na form 4.
Yes. Kweli kweli. Na form 4.
Hao wengine walikuwa rudi within 1 or 2 weeks. What happened to Bwana Kinuthia?
Watu wanaosema kumekuwa na confusion katika wizara ya elimu na kuwa my boss Professor George Magoha amekuwa akiwa confused. Niseme hivi, COVID-19 imeleta hali ya taswishi Kenya mzima. Kama waziri wengine pia walikuwa wananena kuhusu wizara zao, mimi najua bila shaka Wakenya pia wangesema mawaziri wale wengine pia wanawa confuse. Kwa sababu hivi, ugonjwa wa COVID-19 haukuwa na mwelekeo kabambe. It was not certain. Ati huu ugonjwa ulianza hivi, utaenda hivi, utaisha vile. Kwa hivyo sisi kama wizara, na niseme watu wasiseme tu ni waziri alikuwa na sisi wote tulikuwa pamoja na mlituona pale tukisimama na kunena. Sisi kama wizara ya elimu tulikuwa tunasema hivi, ugonjwa huu utakapopata nafasi ya kutulia tutarejea. Lakini tunasikia tena ugonjwa umepanda. Kwa hivyo kama kweli tulisema tutafungua Septemba, tumerudi tena, stakeholders wengi ambao ilikuwa ni kamati kubwa ikasema hata kama tulisema A, tafadhali wewe waziri kama kiongozi wetu nenda useme B. Hata wakati mwingine walikuwa wanatuuliza, na nyinyi mna shida mkinituma na ninasema hivi, alafu sana narudia maneno niliyosema. Sasa hamuoni kama mnafanya nipigwe? Tukamwambia wewe
Kwa hivyo mambo yanakosa kwenda kama ilivyotarajiwa kwa sababu ya ugonjwa wenyewe.
kabisa. Na watu wa Kenya wenyewe wanaona hivyo. Kwa hivyo wakisema ni confusion inaletwa na wizara, itakuwa ni they are very unfair to us.
Inaletwa na COVID-19.
Walisema hii COVID-19 sio mnyama ile unaweza sema hii ni mkia na hiki ni kichwa. Shika uweke kwa mgongo ukatupe. Hii ni mnyama ambaye tulisema ni hydra headed monster. Ni mnyama ambaye ukishika kichwa moja upande huu wa kulia, kichwa cha pili cha chomoka, kichwa cha tatu. Kwa hivyo niseme watoto wale wengine kurejea. Umeniuliza swali mzuri.
Yes.
Niseme hivi, Grade 4, class 8 na form 4 walirejea kwa sababu ndio tuweze kuendelea na elimu. Tuliweka zile darasa tunaita transition classes. Transition ni kusema form 4 watoke, class 8 watoke. So watu watauliza grade 4 wanatoka waende wapi? Wacha niwajibu. Grade 4 tulisema irudi kwa sababu tuna mfumo mpya wa elimu ambao unaitwa CBC. Mfumo huu mpya, darasa la kwanza pioneer class ni grade 4. Kwa hivyo hata wao wanatoka. Watoka grade 4 waingie grade next. So grade 1, grade 2, grade 3, class 7, 6, class 5, class 6, class 7, form 1, form 2, form 3, wao sio watu wa hawatoki.
Sawa.
Wao wataendelea. Unajua tuko na uwezo hata wa kusema siku moja kama ulikuwa umefika form 1 na mlikuwa umesoma hadi term 2, fanya mtihani general.
Uende form 2.
Tusukume.
Uende songe mbele.
Na haya mambo yamefanyika kwa nchi nyingi, kwa sababu it is not an emergency kwa wale.
Unaona hilo likifanyika?
No, halitafanyika hapa. Ni kusema nasema watu wasishtuke, hatutafanya hivyo kwa sababu tuko na wakati.
Okay.
Kufungua kwao tutaketi tena, na kama vile waziri ameendelea na kusema decision ya kurudi shule sio yake tu na sio ya wizara. Ni stakeholders wengi ambaye yeye ndiye mwenyekiti. Tutakutana tena tuamue, tuseme kwa vile tunaona mambo ya ufunguzi ukiendelea kwa hawa wakifanya mtihani wako tayari, hawa wengine wacha tutafute nafasi warudi. Siku ya kurudi sijui, lakini nitawaambia hiyo siku haiko mbali.
Tunaongea na nani kakangu?
Huyu naongea na Moses kutoka Lokichogio.
Yes, Moses, una swali kwa Bwana Kinuthia?
Nina swali. Mimi nashangaa na huu ugonjwa wa corona. Serikali haitumii yaani haitumii mambo yake vizuri. Yaani ningependa tu kuuliza tu, kufungua shule hizi inaweza kuwa ni pressure kutoka kwa World Health Organization, kwa sababu kuna wakati World Health Organization ilikuwa inasema ati African countries must cope with the coronavirus disease na lazima waangalie vile wataishi nayo. Sasa inaweza kuwa ni pressure kutoka kwa World Health Organization ama ni mpangilio tu ya serikali.
Halo Radio Taifa, Boni Msambi.
Yes, yes.
Naam, bila shaka ni Mkatoliki wa Kapsabet.
Wa Kapsabet.
Naam, Boni. Mimi naulizia kwamba grade 4 na standard 8 kwa sasa wanafanya national exam, na hii national exams inalipiwa pesa, manake sasa hivi tu wamenifukuzia watoto wote wawili, ikabidi nilipe pesa. So nauliza hiyo exams inalipiwa pesa?
Boni Msambi na Sinja, mjambo na mgeni.
Hatujambo.
Huyo ni Lucas.
Lucas, yes, kutoka Dandora.
Mimi nauliza mjumbe huyo. Nilisikia akitaja mpaka hela aliyotolewa na serikali. Nafikiri hiyo hela ni ya kulipa tu walimu. Na kama pesa imetolewa, mbona hatujapewa muda kama wazazi wa kusomesha hata watoto miezi 2-3 tukitafuta pesa ya karo? Ya pili, anaposema ati mwalimu akirudisha mtoto usimshtaki ama usimfanye chochote, si hapo bado ametufungulia walimu watufuruge, kwa sababu akisema hakuna mahali utampeleka mwalimu, ina maana basi bado wapo walimu watatufuruga tu, wataturudishia tu watoto nyumbani.
Okay.
Yes.
Nyinyi kama serikali mmefungua shule kwa sababu ya pressure au ni mipangilio yenu?
Mimi sijafungulia walimu wavuruge watu, kwa sababu nimesema nimeshika msasa kama serikali ya kuhakikisha nimelinda wananchi kutokana na excesses za walimu ambao wanaweza kosa kutuelewa. Lakini pia nimeshika msasa wa kuhakikisha pia nao walimu hawajatishwa na wazazi ambao wakitaka kutumia hilo jina la kuwa hakuna kulipa wawahangaishe. Sisi kama serikali tuko imara ya kusimama ya kuhakikisha tuko na balanced learning environment, pahali ambapo wazazi na walimu watashikamana. Kwa hivyo hilo, ndugu yangu kutoka ni Kapsabet, umesema ametoka huyo wa mwisho Lucas sasa huyo ajue sisi tumesimama na yeye kama mzazi na wazazi wengine, na pia tumesimama na mwalimu.
Yes, Lucas wa Dandora.
Jambo la pili ambayo ni exam fee ya grade 8 na 4. First of all, siku hizi mitihani hailipwi. Sasa mitihani tu, mimi na wewe ndio tulilipa mitihani, si ni ukweli?
Okay. Sasa unaona vile wazazi bwana wanaumia.
No, na ndio sisi mtihani wa darasa la 8 huwa haulipwi, wajua, na form 4.
Tulilipa bwana.
Wewe unajua rais alisema mitihani hiyo haitakuwa inalipwa.
Wazazi hawajui, wanaumia huko nje kabisa ndugu yangu.
This is why I'm saying, na ni vizuri mnaniita kama msimamizi mkuu wa elimu. Mambo haya nataka kuyasikia kwa wananchi, ndio nijue ni kwa nini sisi tukipewa hakikisho na Rais Kenyatta ya kufanya mambo, kuna watu wadogo sana kule chini ambao wanadharalisha mipango ya serikali.
Kwa hivyo mtu akiambiwa alipie exam asikubali.
Nataka kuendelea kuyajua. Sasa mtu atalipa sababu gani na inalipwa? Hiyo ni budget inapitishwa kwa bunge kila siku ya kusema examination fee itakuwa ni hii na hii na imelipwa. Kwa hivyo hayo mimi siyajui. Grade 4 hata hakuna mitihani ya kuandika.
Tunajua ni mitihani ya kuhakikisha watoto wamerudishwa hali ya shule, na kuna yale mambo grade 4 testing inafanywa. La mwisho ni pressure ya kufungua. Kenya is a sovereign state which cannot be forced to undertake or to stop any policy on its own. Kwa hivyo tumefungua shule kwa hiari yetu kama serikali. Hatujasukumwa na mzungu, Mwarabu ama Mkenya mwingine anayeishi nje yetu. Tumefungua kama serikali tukijua akili yetu timamu, hali sawa, na wakati ukafika wa kusema ufunguzi wa mashule unafaa saa hizi. Kwa hivyo ni decision ama ni uamuzi wa serikali kuu ya Kenya ikiongozwa na Rais Kenyatta.
Very good. Asante sana kwa kufika Bwana Zack Kinuthia, katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu. Umetoa mwangaza sana.
Shukrani.
Sana, na I'm very sure wazazi kule nyumbani wamefurahi. Tutazidi kukupigia simu utupe mwongozo zaidi katika mambo haya.
Nami nitakuwa naja Studio ni safi na ni kubwa.
Asante.
Na pia ninaona mnaendelea vizuri na lugha safi.
Yes.
Nikija hapa mara tatu nitakuwa Kiswahili mufti. Nitakuwa mnenaji wa Swahili mufti. Na mtanifunza.
Asante ndugu yangu. Asante. Neno la mwisho kwa kifupi, 20 seconds.
Shukrani sana Mimi nisalimie tu wananchi pahali walipo na niwaambie wakati umefika wa kuhakikisha tunayatenda yanayofaa hata katika mlengo ya siasa na kila kitu. Elimu yetu isije ikakuwa iko katikati wa siasa wabaya, wanasiasa wabaya. Mimi naomba waendelee kuishi kwa amani, na kwa sababu sasa BBI imetoka, tuiunge mkono tukisoma. Na tutaiachilia Monday pale Bomas of Kenya.
Asante.
Na mimi nitakuwa pale na watu wasome. Hii mambo ya kudanganywa na wananchi wasije wakafikia. Mshinde vyema pahali mlipo wananchi.
Asante.